Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa wakati mzuri ambao umetupa. Roho Mtakatifu, tunaomba kibali cha rehema na neema kikawe katikati yetu. Tutie nguvu, tuimarishe katika jina la Yesu, tupeleke viwango vipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Leo naenda kusoma kwa habari ya Mhubiri. Kile kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12, nitashuka hadi mstari wa 7. Nitaanza ile mstari wa kwanza hadi mstari wa 7 katika kile kitabu cha Mhubiri ile sura ya 12. Biblia inasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hazijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu. Sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watapunguzwa, naam wataogopa kilichoinuka, na vitisho vitakapokuwa njiani, na mlozi utachanua maua, na panzi atakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka. Maana mtu aiendee nyumba yake ya milele, nao waombolezao wazunguka njiani, kabla haijakatika kamba ya fedha na kuvunjwa kwa kaburi la dhahabu, na mtungi kuvunjika kisimani, na gurudumu kuvunjika birikani, nayo mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa. Hapa tulikuwa tunajaribu kuangalia kitabu cha Mhubiri kilikuwa kijaribu kuelezea kwa habari ya uthamani wa ujana wako na vile ambavyo unayo nafasi ya kumtumikia Mungu. Inajaribu kuelezea habari ya uzee na kifo chetu, na inajaribu kuelezea ujana wetu na majukumu yetu. Na nataka kusema tu kwamba sisi vijana katika wakati huu, huu ndio wakati bora wa kumtumikia Mungu kuliko nyakati nyingine zote. Kwa sababu akasema hivi, nimewaita nyinyi vijana kwa sababu ninyi mna nguvu ya kumshinda yule mwovu. Kwa sababu Mungu mwenyewe anajua sisi ni vijana, tunayo nguvu ya kumshinda yule mwovu. Anasema mtumikie muumba wako siku za ujana wako, kabla ya hazijaja siku zilizo mbaya. Hizi siku mbaya utatamani kumtumikia Mungu, lakini hutaweza. Zile siku ambazo hautaweza hata kunyanyua mkono, utasema oh, Mungu niponye ili niweze kukutumikia. Hautaweza kunyanyuka kusema niende nikahubiri, kwa sababu hali yako haitakuwa na wepesi wa kwenda kuhubiri. Zipo nyakati ambazo una nguvu. Hizo ndizo nyakati ambazo Biblia inataka tumtumikie Mungu kwa nguvu zote, tumtumikie Mungu kwa viwango vyote. Hizi ndio nyakati ambazo unaweza ukakaa ukahubiri watu wakakuelewa. Hizi ni nyakati ambazo unaweza ukatoka hapa ukaenda ukamwombea mgonjwa sehemu fulani, ukaunganisha, ukamwombea mwingine, ukatoka ukaenda ukafanya hiki, ukatoka ukaandaa neno, ukaenda ukahubiri kanisani, ukarudi ukawashuhudia watu wakaokoka, ukaenda. Hizi ndizo nyakati ambazo mwili unaruhusu, kwa sababu pia huu mwili nao unachoka. Jinsi siku zinavyozidi kwenda mwili unachoka. Nilikuwa nawaangalia watoto wanavyorukaruka. Watoto wangu muda wote, hata kwenda kuchukua kitu atakimbia titi titi, atarudi titi titi titi, anaenda hivi titi titi, yani muda wote wenyewe wanakimbia tu, wanakimbia tu, na wako very happy, active, wanakimbia. Sasa nikawa najiuliza, nasema mimi mpaka hapa ni kijana, lakini tayari hii stage nishaivuka. Siwezi kuwa nakimbia. Huwezi ukanituma hapa chukua kitu fulani nikakimbia trr. Huwezi ukaniambia nenda tena pale ukakimbia pap, huwezi. Utanyanyuka, utatembea, utachukua, utapeleka, utarudi. Huwezi kimbia. Lakini hizi ndio nyakati zangu ambazo saizi mimi ni kijana. Lakini zipo nyakati ambazo pia hata kama ni mimi sio na yule mtoto mdogo anayekimbia, saizi mimi ni kijana, Bado ninayo nguvu kuliko yule mzee, kwa sababu miaka inaenda ambapo mzee tunawaona hawezi akanyanyuka tu pap ghafla akaanza kuondoka. Lazima ajiandae kunyanyuka, lazima aangalie hivi nilipokanyaga ni pazuri, alafu lazima ashikilie kiti, alafu lazima anyanyuke, na akinyanyuka kuna milio fulani, ananyanyuka, alafu mara mwingine ndio anajinyosha na kiuno kabisa ndio anaondoka. Na hapo haumwi, yani tu ndio age imeenda, ndio umri umeenda. Kwa anafanya vile vitu kwa hali ya shida kidogo. Sasa Biblia inavyonikumbusha hapa, nakwambia miaka haijaganda, miaka inatembea, kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja nyakati mbaya ambazo utatamani kukimbia, hutaweza kukimbia. Utatamani kusema hivi, kwa nini nisiende nikahubiri sehemu fulani, nikahubiri sehemu hii, lakini hautaweza kwenda kuhubiri, hautaweza kwenda kufanya hiyo kazi, hautaweza kuwa active kufanya hiyo kazi. Kwa sababu gani? Kipindi hicho utakuwa na nguvu za kuweza kujimudu wewe, utakuwa na nguvu za kuweza kufanya usimame, za kufanya utembee, uende washroom, uende toilet, urudi. Yani ndio nguvu zimebakia hizo. Hautakuwa na nguvu za kumsaidia mwingine. Sasa kipindi hicho ndicho ambacho utatamani kumtumikia Mungu, lakini hutaweza. Muulize yule mtu ambaye analala, yuko hospitali pale, ametundikiwa drip, yupo pale anahemea mashine. Huwezi jua anawaza nini, huwezi jua anachokiwaza. Muulize yule mtu ambaye ametoka pale afa Mungu akamponya, huwezi jua alichokuwa kiwaza pale. Alikuwa akiwaza sasa, Mungu niondoe hapa, ukiniondoa hapa nitakutumikia. Lakini kipindi hicho anasema hivyo, tayari hana uwezo wa kuweza kutumika. Ni mpaka neema ya Mungu ingie, apone ndio aende akamtumikie Mungu. Yaani kuna nyakati ambazo unatamani kumtumikia Mungu lakini unashindwa kwa sababu huna uwezo huo. Biblia inasema hivi, kwa mfano, kumtumikia Mungu sio lazima wewe uende ukatumike. Tumekuwa tukiomba hapa watu wa support hizi huduma ziende mbele. Tuna nguvu bado, sisi tunayo nguvu, upako upo, nguvu ipo, utayari upo. Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? Yamkini wewe umeajiriwa, umekaa hapo ofisini kwako, lakini bado unaweza ukawa hapo ofisini kwako kupitia fedha yako ukasupport huduma, watu wakaenda wakatumika. Biblia inasema hivi, ukimtumikia Mungu anakuheshimu, anakupa miaka mingi yenye furaha na ushindi. Sasa utakuwa na miaka mingi, unashangaa uzee wako. Kuna wale wazee unakuta kana miaka 80 lakini kana luka luka, hata kanapiga push up, meno yako safi. Kwa sababu gani? Huyu mtu angalia foundation yake. Yamkini kuna mahali alikaa sawa, kwamba hata wewe bado unao nafasi. Tunayo historia ya kina Musa, tunayo historia ya kina Ibrahim, wamekuwa ni watu wazima, wanalala. Yani Biblia inasema hivi, wamelala katika umauti wao, wamepumzika. Yani kwamba wameifanya kazi, lakini age yao ilikuwa kubwa, hamna meno yaliyong'oka. Tunamuona Ibrahim akiwa na miaka 100 na anapata mtoto Isaka. Saizi hivi unakuta vijana miaka 27, 28, 30, 32 hata nguvu za kiume hamna. Kwa sababu gani? Unamwangalia tu mke wako namna, huna la kufanya lolote, nguvu zimeisha, hauna nguvu. Kwa sababu gani? Haujamtumikia Mungu. Ukimtumikia Mungu anakuimarisha. Tunamwona Ibrahim aliimarishwa, tunamwona Musa amekufa, meno yote yako sawa. Yaani tunamuona watu ambao walimtumikia Mungu kwa uaminifu walikuwaje. Mimi ninachosema ni kwamba hii somo limekuja ni kwa wakati ulioamriwa dhidi ya maisha yako. Tunayo nafasi ya kuwasaidia watu. Mungu alituumba ili tumtumikie yeye, na bado tunayo hamu ya kuendelea kumtumikia yeye. Wapo watu wanaoteseka, watu wanaokufa kwenye dhambi, wapo watu ambao wana magonjwa, wako kwenye giza, hawajawahi pata nuru ya wokovu. Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Tumepewa maagizo ya kwenda kuhubiri. Mimi sijajua unafanya kazi, unafanya, lakini bado nafasi ya kuhubiri ni lazima ufanye. Mimi juzi nilikuwa napita naangalia, nasema kuna vitu tunavihitaji lakini tunashindwa kuvifanya. Kwa mfano tunahitaji mjini huko kuna speaker zile za kuchaji, zile speaker si tunazihitaji. Kuna speaker moja iko pale Agri Music ya kuchaji ipo pale, kuna speaker nyingine zipo sehemu nyingi zipo. Ukitununulia ile speaker moja ni milioni 1 na laki ngapi, si laki 2, si laki ngapi. Ile speaker ina betri humo humo, tunaivuta tu hivi, tunaenda kuhubiri mtaani.
Wewe hauwezi, upo ofisini, tununulie, tuletee. Unaweza ukatuma fedha zako tukaenda kununua, ama ukaenda ukasema mtumishi, nataka uniambie niende wapi, tutakuelekeza uende ukainunue, utuletee hivi spika, sisi twende tukawahubirie watu walio gizani waingie nuruni, watu wapate kuokoka na kuhakikishia utakuwa na miaka mingi yenye furaha, amani na ushindi. Utawaona watoto wa watoto wako katika afya njema, jino lako halitang'oka. Kwa sababu gani? Unamtumikia Mungu kipindi cha ujana, kipindi bado una nguvu. Tupe zile spika sisi tuende mtaani huku sehemu ambayo umeme hamna haja ya kuwa sijui nani. Tupe zile spika sisi twende tukahubiri, tupeleke, wewe tutume. Wewe si uko kazini, wewe si upo kwenye biashara yako hapo, kwenye hilo duka lako hapo. Wewe tununulie tu spika ya kuchajisha nzuri yenye nguvu. Semeni jamani, spika njooni chukueni sehemu fulani. Ama bwana tunatuma hii hela mwende mkanunue spika. Sisi twende tukahubiri. Tutakapokuwa tunahubiri pale, ni wewe upo pale unayefanya ile kazi. Upo pale. Upo pale unafanya hiyo kazi. Tunaondoka kama timu, tunaenda kijijini, tunaenda kuhubiri, tunaenda mikoani, tunaenda wapi. Wewe tutume, waambie njooni sehemu fulani jamani, bebeni vifaa, nendeni mkafanye kazi. Sisi tuko tayari, tupo tayari mchana, tuko tayari usiku kufanya kazi ya Bwana. Je, tunamtumikia Mungu katika kipindi cha ujana wetu? Kwa sababu unajua hii ndio fursa ya kutengeneza uzee wetu mwema. Uzee wetu mwema, ushindi wa uzee wetu upo kwenye mbegu tunayoipanda leo. Tunamtumikia Mungu. Hata hapo unaponiona namtumikia Mungu. Kuna kitu cha kimungu kinaachiliwa kwako kupitia mimi. Namtumikia Mungu kipindi cha ujana wangu. Uzee wangu nitakuwa natingisha tu kidevu, nimeshiba umri wa kutosha, kwa sababu namtumikia Mungu kwa uaminifu. Hata wewe unao nafasi ya wewe kutuliza kidevu chako ukasema da, umri wangu umeshiba kwa sababu nilimtumikia Mungu kipindi cha ujana wangu. Unaweza ukaenda ama ukatutuma. Wakati ndio sasa. Usisubirie kipindi ambacho upo kwenye majaribu ndio unasema jamani, mko wapi zile spika? Vipi zishapatikana? Usisubirie hali mbaya. Mtumikie Mungu kipindi hiki ambacho hali yako ni njema. Hata unaweza nao kaa huko kwenye sehemu ya timu ili ya kwenda kufanya huduma. Unaweza ukasema Pastor Myamba, mtakapokuwa mnaenda mniambie na mimi nitakuja, nitawajoin, tutaenda. Tunaenda mtaani, tunawekea mikono, tunaombea watu. Tunaenda kwenye hospitali, tunawekea mikono watu wanaponya, wanapokea uponyaji, wanaondoka. Kristo Yesu alishaachilia upako, alishaachilia nguvu, alishaachilia ushindi. Issue ni mtume nani? Ni mtume nani? Hata mbinguni wakati Kristo Yesu anakuja kuukomboa ulimwengu, ilikuwa si kusudi la kusema kusudi tufanyeje? Kusudi lilishakuwepo. Kusudi la kumkomboa mwanadamu Mungu alishaliweka. Issue imekuja tumtume nani? Sasa na sisi tunajua kabisa Mungu alishaliachilia kusudi ndani yetu, alishaachilia upako ndani yetu, alitupa mafuta, ni kwa neema. Lakini swali linakuja, nani atumwe? Umtume nani? Mimi nipo tayari kutumwa, nipo tayari kutumwa, lakini na wewe pia upo tayari kuniagiza, kunipeleka niende. Leta hiyo spika, leta hiyo spika ya kuchaji, ama unataka leta spika ya kawaida, leta kifaa chochote cha tufanye kazi ya Bwana, tuhakikishe watu wanakombolewa. Kuna watu wako kwenye mateso, kuna watu wako kwenye vifungo, kuna watu hawalali, kuna watu wanakimbia nyumba zao, kuna watu wanateswa na waganga wa kienyeji, muda wote wako waganga wa kienyeji, imani zao zipo kwa mapepo. Kuna watu wako kwenye mizimu, kuna watu wako kwenye vifungo vya kichawi, kuna watu wanateseka na magonjwa, kuna watu wako kwenye vifungo vya ajabu. Lazima tutimize kusudi la Mungu la kuwakomboa watu wake na kuhakikisha nguvu za giza na adui asipate nafasi. Shetani anaharibu ulimwengu saizi. Saizi dhambi imechukua nafasi kiasi kwamba saizi mtu akitaka kutenda dhambi ni rahisi tu, anakutana na mtu kwa rahisi tu. Zamani ilikuwa ukitaka kumpata mtu kwa kutenda naye dhambi, kumpata tu shida. Saizi ukiingia tu kwenye mtandao, kila mmoja kwamba niko tayari, niko tayari. Yaani unachagua unayemtaka. Shetani ameleta, ametufikisha hapo devil. Shetani amefikisha hapo. Lazima na sisi tufanye jambo jipya kwa Mungu wetu kuhakikisha kwamba kizazi chetu kinaokolewa. Tusipofanya sisi, kizazi chetu hiki huko mbele kitakuwa ni kizazi cha ajabu sana. Yaani hakutakuwa na kizazi chenye hofu ya Mungu. Angalia, kuna vizazi vilikuwa vinapita, hofu ya Mungu inaondoka, Mungu anaviangamiza vile vizazi. Tunaona Sodoma na Gomora ilianza hivi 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 hivi, ilianza hivi hivi, Sodoma ikaendelea, Gomora ikaendelea, mpaka dhambi ikaota mizizi, ikafikia kipindi malaika wamefika, jamaa wanawang'ang'ania, anza mimi huwa kwangu, huwa kwangu, huwa kwangu.
Dhambi imeota mizizi. Sasa ni lini tutakaposimama? Ni leo. Mtumikie Mungu siku za ujana wako kabla zijaja nyakati mbaya ambazo utatamani kumtumikia, hutakuwa na uwezo. Mungu akubariki sana, na naamini kwamba Mungu anasema na wewe leo. Mungu anasema na wewe leo. Kama ungetamani kumtumikia Mungu kwa fedha yako, namba zetu ziko hapo za M-Pesa na Tigo Pesa, hizo namba. Ama kama uko mbali, upo Tanzania, unataka kuwasiliana na sisi, wasiliana na sisi kwa WhatsApp, tutakupa maelekezo. Na kama unataka kununua vifaa vya kufanyia injili, unataka utuletee sisi twende, fanya hivyo. Ama kama hata hutaki kuweka kutununulia sisi, unataka kumnunulia mtu mwingine ambaye yupo tayari, fanya hivyo, mtumie aende. Issue ni kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Mungu akubariki sana na uwe na ibada na siku njema, na siku njema ikawe na matunda kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya partners wetu ambao wanasimama na sisi kutufanya leo tuwepo mahali hapa na kutumikia we Mungu. Asante kwa ajili ya na yule pia ambaye anasema anataka kusupport huduma na kuweza kusonga mbele kwa ajili ya injili yako Kristo. Baba, ninaomba una watu ambao tayari unasema nao, unaenda kuwainua leo katika jina la Yesu. Nami natamka baraka juu ya wale watu ambao unasema nao. Kuna watu nawapa maelekezo ya kutii hiki kitu ambacho kimefundishwa siku ya leo. Mungu, natamka baraka kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.